In our spirits, in our lives.
Katika maisha yetu, tukakutumikie wewe katika utauwa wote, nasi Bwana tukapate kukupendeza wewe na kushukuru Bwana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tuseme amen.
Let us serve you in holiness. And we, Lord, may we be like you, be us. We thank you, Lord. In the name of Jesus Christ, let us say amen.
Amen. Mungu awabariki. Asante, barikiwe, barikiwe. Basi wakati huu ni heshima yangu.
It is a great honor.
Hebu mpigie makofi wakati anakuja.
Clap your hands as he comes.
Kumbe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi, Yesu unatisha hivi, Yesu, Yesu, kumbe una nguvu hivi, kumbe unatisha hivi, Yesu una nguvu hivi, Yesu, yeah. Kumbe unatisha,
Kumbe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi, Yesu, unatisha hivi, Yesu, Yesu,
una nguvu, Yesu, Yesu, oh, kumbe unatisha,
kumbe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi, Yesu, unatisha hivi, Yesu, Yesu,
kumbe una nguvu, Yesu, Yesu, oh, kumbe una nguvu.
kumbe una nguvu hivi,
Ninaona mkono wa Bwana uko hapa,
kumbe unatisha hivi, Yesu, unatisha hivi, Yesu, Yesu,
ninaona nguvu zako Yesu, Yesu, kumbe unatisha,
kumbe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi, Yesu, unatisha hivi, Yesu, Yesu,
kumbe una nguvu Yesu, Yesu, Yesu wangu, Yesu, kumbe unaweza,
kumbe unaweza hivi,
kumbe unaponya, kumbe unaponya Yesu wangu, hey.
kumbe unaponya hivi, Yesu, unaponya hivi, Yesu, Yesu,
Yesu, oh, kumbe unaweza,
kumbe unaweza hivi,
kumbe unatosha
kumbe unaweza hivi, Yesu, una nguvu hivi, Yesu, Yesu.
Yesu wangu, una nguvu Yesu wangu, oh, Yesu. Haleluya, mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Clap your hands to the Lord. Hallelujah.
Mshangilie Bwana kwa makofi.
Celebrate the Lord.
Mshangilie Bwana kwa vigelegele.
Celebrate the Lord. Hallelujah.
Haleluya. Amen. Kabla hujakaa, mgeukie jirani yako, mshike mkono wake, mwambie Mungu anatisha.
Before you sit down, touch your neighbor. Hold your neighbor's hand. Tell your neighbor that God is great.
Mwambie tena Mungu anatisha.
God is great.
Amen.
Amen.
Kaa katika kiti chako cha muujiza.
Sit on your miracle seat.
Asante sana waimbaji.
Thank you very much, singers.
Unaweza ukawapigia mikono na vigelegele.
You can add an applause for them.
Mchungaji kiongozi,
Lead pastor,
ninashukuru tena kwa mara nyingine
thank you again for another time for giving me an opportunity
kwa kunipa nafasi kufika mahali hapa.
to be here.
Nakumbuka nilikupigia simu nikiwa Marekani,
I remember I called you when I was in USA,
nikasema ningependa ibada ya asubuhi niwepo pamoja na ninyi,
and I said I would like to join you in the morning service.
na akaniambia sawa kabisa, hakuna shida.
And she said, it is okay, you can take it.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kuwepo mahali hapa.
So I thank God for being here.
Nashukuru pia uongozi wa kanisa
And I thank also the church leadership
na kila mmoja ambaye anashiriki katika kanisa hili.
and everyone who is partaking in the work of this church.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Ninaelewa kwa sababu ni ibada ya asubuhi,
I understand it because it is a morning service.
inawezekana usiwe umechangamka sana,
Maybe you are not as hyped as much.
lakini akishuka Roho Mtakatifu
But when the Holy Spirit comes down, do not hold him back.
usimzuie. Mtu mmoja anasema amen.
One person say amen.
Sema tena amen.
Say amen again.
Mimi naitwa Charles Abiudi.
My name is Charles Abiudi.
Mimi ni Mtanzania, lakini ninakaa Marekani.
I am a Tanzanian, but I live in America.
Sasa hivi tuko katika mji wa Chicago
Right now we're in the city of Chicago.
na tuko hapo tunachunga kanisa.
We are there, we are taking care of a church.
Mimi na mke wangu ni wachungaji.
Myself and my wife, we are pastors.
Anawasalimia sana na watoto wangu wanawasalimia sana.
She's sending greetings to you. Together with my children, they're all sending their regards.
Wameshakuwa, wametawanyika.
They are grown up now. Everyone is on their own places.
Wa mwisho yuko mwaka wa 3 chuo kikuu,
The last one is in the last year in the university.
lakini pia anacheza mpira wanaita American football,
But also he plays American football.
na ukimwona kwenye mitandao ana trend,
And if you look and you can find him in the social media, he's trending.
alafu hapo hapo anafanya uinjilisti.
And he's also doing evangelism.
Yaani huwa unashangaa sana.
I'm always amazed.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
So
Nimeongea na mke wangu usiku wa leo,
I thank God I spoke to my wife this night, last night.
wakati Marekani ilikuwa ni mchana.
But in America it was still in the afternoon.
Amewasalimia sana sana sana.
So she's sending a lot of greetings to you.
Nakumbuka nilikuwepo hapa mwaka 2023.
I remember I was here in 2023.
Kwa hiyo imekuwa kama miaka mitatu na kama na nusu hivi.
Maybe like 3.5 years past.
Nakumbuka nilikuja hapa nikahudumu,
I remember I came here and ministered.
na message ambayo nilihudumu ililingana na message ya mchungaji wenu Rwegasira.
And the message which I preached aligned with the message of your pastor, Rwegasira.
Na nakumbuka hiyo message vizuri kwa habari ya Joshua na Caleb.
I remember that message was about Joshua and Caleb.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Sasa mama alivyoleta utangulizi
So when Mama introduced me,
umeniweka kwenye utata fulani
you put me in a bit of conflict.
kwamba upako utazidi ule wa kwenye mkutano.
That maybe the anointing of in the conference should be greater.
Sasa nimewekwa kwenye utata fulani.
So I've been set in a set some sort of conflict.
Ninaomba Mungu anisaidie
So I pray that may God help me
ili huo utangulizi uweze kulingana na kile ambacho kimesemwa.
so that introduction could align with what is being preached.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Mungu
God,
yuko pamoja na sisi
He is with us.
na hajawahi kuondoka, hajawahi kubadilika.
And he never left. He never changed.
Lakini huwa nashangaa sana mchungaji,
But I'm always amazed, Pastor.
Mungu ni yule yule,
God is the same.
hajabadilika.
He never changed.
Ujumbe wake ni ule ule, haujawahi kubadilika.
His message is the same. Never change.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie,
Because by this way that God loved the world, that he gave his only begotten son, so everyone who will believe,
kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
so everyone who believes will not perish, but have an everlasting life.
Lakini kuna tatizo ambalo najiuliza mpaka leo.
But there is a problem that still disturbs me up today.
Kwa nini kuna watu wanafanikiwa kwa ujumbe ule ule na wengine hawafanikiwi?
Why there are still people who are successful with the same message and others are not successful?
Kwa nini kuna watu wameokoka vizuri, wanampenda Yesu Kristo, lakini hawalifahamu neno la Mungu?
Why there are people who are well born again, they love Jesus Christ, but they don't know the word of God.
Lakini kuna wengine wanalifahamu neno na wanatembea na mkono au mtembeo wa kimungu.
But there are others, they know the word and they walk in the way of God.
Watu tuko kwenye kanisa moja, tunamwamini Yesu Kristo mmoja, lakini kuna mabadiliko na wengine hawajapokea na wengine hawajabadilika.
We are in the same church. We believe Jesus Christ, but there is differences and some have not received and some have not changed.
Kwa nini?
Why?
Mko kimya, sawa, haina shida.
You are silent, it's okay.
Mgeukie jirani yako muulize swali hili.
Turn to your neighbor and ask your neighbor a question.
Kwa nini tunapishana
Why we differ
katika kumwamini Mungu?
in believing God?
Sasa huo sio ujumbe wangu wa leo.
So that is not my message today.
Lakini nataka niunganishe katika ujumbe huu.
But I want to connect through this message.
Leo mama sitazungumza masuala ya kitheolojia.
Today I will not speak things about theology.
Yaani sitaingia ndani sana.
Today I will not get so deep.
Lakini nataka nikupe vitu vichache kama vitatu vikubwa hivi.
But I want to give you like few things, maybe three major things.
Ujumbe wangu nasema hivi, kama unaandika, jinsi Mungu anavyo au njia Mungu anazozitumia
My message says, if you are writing down, ways which God uses
kujibu maombi ya watu wake.
to answer prayers of his people.
Njia anazozitumia Mungu
Ways which God uses
kujibu maombi yetu.
to answer our prayers.
Zipo njia za aina nyingi.
There are many ways.
Wakati tunaamini tunapoomba
We believe when we pray,
tunapata majibu.
we get the answers.
Lazima tupate majibu.
We must receive answers.
Na inategemea ni jinsi gani Mungu anavyopokea maombi yako.
And it depends in the way that God receives your prayer.
Lakini pia inategemea unapoomba, je, unaomba kwa imani au unaomba kwa mfumo au unaomba kwa sababu umeona watu wanaomba?
But it also depends when you pray, do you pray by faith or by system, or you're praying because you have seen people pray?
Naomba usininyime sauti, nisi struggle kwenye sauti. Mungu anajibu maombi.
God answers prayer.
Hata Mungu alimjibu shetani.
Even God, he answered devil.
Anajibu maombi.
He answers prayer.
Tunaona katika Ayubu 1:1.
We see in the book of Job chapter 1 verse 1.
Mungu alijibu maombi.
God answered prayer.
Ayubu alimwambia, shetani alimwambia Mungu, unamlinda Ayubu, niruhusu tu utaona atakavyokukana.
Satan came to God and said, you keep and protect Job. Allow me, you will see that he will deny you.
Mungu akamwambia na kuruhusu, lakini usiguse roho yake.
Then God said, I allow you, but do not touch his spirit.
Haya, wakati wa Yesu Kristo, yale mapepo, wakati Yesu alipokuwa amevuka ng'ambo ya bahari ya Galilaya, akafika sehemu inaitwa ya Wagerasi.
In the time of Jesus Christ, those demons, by when Jesus crossed on the other side in the Sea of Galilee, and then he reached at a point, which the Gerasa area, and he reached at a point, there one person, the Bible says, he was sitting in the graveyard.
Akafika sehemu, kuna mtu mmoja, Biblia inasema alikuwa anakaa makaburini, amefungwa kwa minyororo, amefungwa kwa minyororo.
He was bound. He was bound.
Yesu alipomuona na alipoamuru yale mapepo yatoke,
And when Jesus saw him, and when he commanded those demons to get out,
hayakutoka wakati huo huo.
they did not went out the same time.
Yesu akawauliza maswali,
And then Jesus asked questions.
ninyi ni nani?
Who are you?
Akasema sisi ni majeshi.
And then they say, we are a great army.
Wakamwambia Bwana, je, wakati wako umefika?
And then they say, Lord, is your time arrived or reached?
Na hapo kuna namna ambayo Biblia inapozungumza wakati, inazungumza katika nyakati mbili tofauti.
And there is a way the Bible says, he speaks in different times.
Je, ni wakati Yesu unarudi sasa kuja kutawala, au ni wakati upi?
Is it a time that Jesus will come to come and rule? Or at what time?
Yesu hakujibu hilo swali.
Jesus did not answer that question.
Lakini wakaendelea wakasema hivi, usitupeleke sehemu ya abisi au sehemu ya utupu, bali tunaomba tuingie kwenye nguruwe.
But they continue and say, do not send us, do not send us into an empty place. But we ask, take us to pigs.
Hapa duniani tunaishi kwa kanuni.
Here on earth, we live by principles.
Roho ili iishi lazima iingie kwenye mwili.
For the spirit to live, it has to be in a flesh.
Ili Mungu afanye kazi na sisi tumuone, anaingia ndani yako.
For God to operate and us to see him, he get into you.
Mjanielewa vizuri, mko kimya.
You don't understand what I'm saying. You are too silent.
Kanuni ya Mungu ya roho wake, ili ifanye kazi, lazima aingie ndani ya mtu aliyeokoka, ndivyo anavyo operate.
The principle of God, of his spirit, for it to operate, he must get into a person who is born again. That is how he operates.
Na ndio maana tunajazwa Roho Mtakatifu.
That is why we are filled by the Holy Spirit.
Kwa hiyo mapepo na majini yote hayawezi kufanya kazi aidha yaingie ndani ya mwili.
So demons and all other spirits, they cannot operate. They should first get into the flesh.
Na ndio maana wachawi wanapofanya kazi
That is why when witches Works.
Wanaita mapepo, wanayaita popote yalipo,
They call in demons. They call him from wherever they are.
Wanawaruhusu yaingie kwa watu.
And they allow them to get into people.
Ndio mtu anapagawa na mapepo ili afanye kazi.
Then one is possessed by demons so that they can operate.
Kwa hiyo yale mapepo yalijua kabisa tukienda sehemu ya utupu hatutarudi tena duniani.
So those demons, they knew if we go to an empty place, we can never come back on earth.
Ndio yakamwomba Yesu, yakasema Yesu, turuhusu tu tuingie kwenye nguruwe.
That's why they asked to Jesus, Jesus, allow us, we can get into pigs.
Yakaingia na Yesu alijibu maombi ya mapepo.
They went in, and Jesus answered the prayers of those demons.
Mgeukie jirani yako, mwambie kama Yesu anajibu maombi ya shetani,
Turn to your neighbor. If Jesus answers Satan's prayer, why should he not answer your prayer?
kwa nini asijibu maombi yako? Unaweza kusema amen ukitaka.
You can say amen if you want to.
Mtu mmoja anasema amen kwa nguvu.
Someone say a big amen.
Mpaka kule nyuma sema amen.
Over there say amen.
Kama Yesu aliruhusu maombi ya mapepo yakaruhusiwa, je, sisi wanadamu?
If Jesus, he allowed the prayers of demons and they were allowed, what about us human beings?
Sema amen.
Say a big amen.
Geukie jirani yako tena, mwambie wewe ni wa thamani mbele za Mungu.
Turn to your neighbor again. Tell your neighbor, you are valuable before God.
Mwambie tena wewe ni wa thamani mbele za Mungu.
You are valuable before God.
Tutasoma haya maandiko, neni tutaingia, nitakupa pointi tatu kubwa sana
We will read these scriptures. I will give you main 3 points that God uses to answer our prayers.
ambazo Mungu anatumia kwa ajili ya kujibu maombi yetu. Ni lazima au nitumie lugha gani?
It is a must.
Ni, yani is vital important
Ni ya umuhimu sana
God to answer our prayers.
Mungu kujibu maombi yetu.
Hajawahi
He never ceases to answer our prayers.
kuacha maombi yetu. Lakini tatizo linakuja kwetu sisi, tunataka majibu ya maombi yetu yaje sawa sawa na vile tunavyotaka.
But the problem comes to us. We want answers of our prayers to come the way that we want.
Na tutaenda taratibu.
We are going a little bit slow.
Yeremia 33 mstari wa 3
Jeremiah 33 and verse 3.
inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Call me and I will answer, and I will show you mighty things, difficult you don't know yet.
Niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua.
Call unto me and I shall answer, and I shall show you mighty big things which you have, they are not known yet.
Biblia inasema pia katika Wafilipi 4:19 anasema na Mungu wangu, Wafilipi 4:19 anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani yake Kristo Yesu.
The Bible also says in the book of Philippians chapter 4 verse 19, and my God, Philippians 4 verse 19, and my God, he will fill you everything that you need according to his richness into the glory in him Christ Jesus.
Sasa sikiliza, anasema sawa sawa na utajiri wake, sawa sawa na utajiri wake.
Now listen, he says, according to his richness, according to his richness.
Mungu ni mwanauchumi.
God is an economist.
Katika uchumi wa Mungu, na yeye sio hafanyi biashara
In the economy of God, and he does not conduct business with loss.
kwa hasara. Mungu hajawahi kupata hasara.
God never get loss.
Sema amen.
Say a big amen.
Sema tena amen.
Say a big amen.
Sema tena amen.
Say big amen.
Sema tena amen.
Say a big amen.
Tatizo linakuja jinsi wewe unavyompangilia yeye.
The problem comes the way you are aligned with him.
Sasa anasema atatujalia, atakutana na mahitaji yetu sawa sawa na utajiri wake.
So he says, he will grant us. He will meet with our needs according to his richness.
Mungu ni tajiri, ana dhahabu, dhahabu, fedha na vitu vyote, chuma vinavyoonekana na visivyoonekana ni mali zake.
God is rich. He has gold, gold, and all and all vital things. Iron, what can be seen and what cannot be seen, belongs to him.
Wewe ni mali ya Mungu, vitu vyote ni mali ya Mungu, pamoja na wachawi, pamoja na shetani mwenyewe, kwa sababu ameumbwa na Mungu.
You belong to God. Everything else belongs to God. With all with people, with Satan himself, because he was created by God.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say a big amen.
Kwenye uchumi wa Mungu anataka kubariki watu wake.
So in the economy of God, he wants to bless his people.
Anataka kubariki watu wake.
He wants to bless his people.
Anataka kujibu maombi sawa sawa na utajiri wake.
He wants to answer prayers according to his richness.
God is rich.
God, Mungu ni tajiri.
is wealthy God.
Ni Mungu ni tajiri.
Mbali na vitu vinavyoonekana, ana jeshi la malaika ambalo anaweza akalitumia kama resources zake, kama mali yake, kuweza kukuhudumia wewe.
Wealth and everything which can be seen. He has a great army of angels which he can use as his resources, as his possession, to come and serve you.
Mtu mmoja anasema amen.
Somebody say amen.
Yeremia 29 mstari wa 11.
Jeremiah chapter 29, verse 11.
Yeremia 29 mstari wa 11 anasema hivi, maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Jeremiah 29, verse 11. He says, because I know the thoughts that I have for you, says the Lord. They are the thoughts of peace and are not evil, to give you hope in your last days.
Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, anasema, nayajua mawazo yako.
I am God. I am God, he says. I know your thoughts.
Na tunaelewa kabisa mawazo ya Mungu sio mawazo yetu, njia za Mungu sio njia zetu.
And we completely know that the thoughts of God, they are not our thoughts. The ways of God are not ours.
Anafanya anavyotaka kwa wakati ambao anataka.
He do the way he wants in the time that he wants.
Huwezi ukamlazimisha, huwezi ukamharakisha, huwezi ukamlalamikia, huwezi ukamlaumu kwa lolote.
You cannot force him. You cannot hurry him. You cannot complain. You cannot complain against him over anything.
Halaumiki, wala huwezi ukamwambia Mungu huwezi, kwa maana anaweza.
You cannot complain. You cannot tell God you cannot, because he's able.
Na maneno yako anakuangalia unayoyasema au mawazo yako, mara nyingine anacheka, anasema hunijui wewe, mimi ni nani?
And he's looking at you over the words of your thoughts. Sometimes he laughs. He says, you don't know me, who I am.
Yeye ni Mungu, yuko juu sana, lakini bado huyo Mungu anakaa ndani ya moyo wa mtu.
He is God. He is above all. But still this God, he lives in the person's heart.
Lakini pia Mungu ni mkubwa, Mungu ni mpana.
But also, God is big. God is wide.
Dunia haiwezi kumweka Mungu.
The world cannot contain God.
Dunia haiwezi. Biblia inasema mbingu ndiko aliko, lakini duniani anaweka miguu yake.
The Bible says the heavens is where he is, but he put his feet on the earth.
Mungu hafungwi na mazingira ambayo tunaishi, hafungwi na mila zetu, hafungwi na akili zetu, hafungwi na jinsi tulivyokuwa.
God cannot be bound by the environment we live. He cannot be bound by our traditions. He cannot be bound by our minds. He cannot be bound by the way we are raised.
Kama tumekuwa kwenye umaskini, yeye hayuko huko,
If you are raised in poverty, he's not there.
hayuko.
He's not there.
Hata hii dunia haiwezi kumcontain Mungu, kwa maana ameishika dunia kwa kiganja chake.
Even this world, it can never contain God, because he hold the world with his palm.
Hata universe
Even ulimwengu wote na sayari, they cannot contain God.
haiwezi kumcontain Mungu. Lakini Biblia inanishangaza inaposema Mungu anakaa ndani ya watakatifu wake.
But the Bible surprises me when it says God, he lives into the holy people.
Ina maana moyo wako ni mkubwa kuliko dunia, ni mkubwa kuliko universe, ni mkubwa.
It means your heart is bigger than the earth. It's bigger than the universe.
Moyo ni mkubwa, una uwezo wa kumcontain Mungu na kutembea naye siku zote.
The heart is big. It can contain God and to walk with him every day.
I don't know kama watu wananielewa hapa.
Sijui kama unanielewa.
Mshike jirani yako mkono, mtikise jirani yako, mwambie jirani, imekuwa ni asubuhi sana, amka.
Now you can hold your neighbor's hand. Shake your hand. It is too morning, now wake up.
Siku moja nilikuwa na discuss na watoto wangu,
One day I was discussing something with my children.
nilikuwa kujua tu,
I just wanted to know.
nikawafungulia Genesis 1 and 2,
And I opened the book of Genesis chapter 1 and 2.
nikawaambia nataka mnieleze
And then I said, I want you to tell me
jinsi mzunguko wa dunia na kwa nini dunia iko katika mzunguko wake.
the way the earth revolves and why the world is into its orbit.
Oh yes, you got it. Kwa nini Mungu aliumba vitu vyote, akaumba sayari, manyota na magalaxy na magalaxy.
Why? God created everything. He created planets, all the galaxies and stars.
Unapoangalia nyota, sio kwamba ni vidoti vidogo tu, ni makubwa kuliko dunia hii, makubwa tena mara 20, mara 30, hata mara 1000, lakini yako mbali sana na bado yako katika universe yetu.
When you look to the stars, they are not too little. They are bigger than the earth, the world. They are bigger 1,000 times than the world. But they are too far and they are still in our universe.
Sasa unaambiwa kuna universe zingine ambazo sisi hatuzijui na wanasayansi bado wanaendelea kugundua.
So you are being told there are other universes that we are not aware of. And scientists, they are still come to get more of them.
Alafu leo mtu anakuja anasema dunia ilitokea tu kwa mlipuko.
And someone come today and say, this world just came out of nothing, out of Big Bang something.
Sasa nikaanza kuongea nao, wakasema hebu nikamwambia okay, nielezeni uhusiano kati ya jua
So I started to speak to them. And then tell me the relationship between the sun and the earth.
na dunia, alafu nielezeni uhusiano kati ya dunia na mwezi.
And tell me the relationship between the earth and the moon.
Wakaanza kushusha material.
And then they start to download materials.
Wakasema daddy listen, dad listen. Unajua wanafikiri wanajua zaidi kuliko mimi.
They think they know more than I.
Alafu wanaongea kwa accent Mimi na accent, wao ni wa Marekani.
And then they have their American accent.
Waambia, "Dad, listen, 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 daddy.
You know, listen, Dad.
This is what happening."
Hichi ndicho kinachotokea.
Sasa wanaanza kueleza.
Now they start to explain.
Wanasema kuna uhusiano kati ya jua na dunia.
There is a relationship between the sun and the earth.
Jua linapopiga dunia, linapiga miti na miti ina respond kutoka kwenye jua, inatoa hewa ya oxygen.
When the sun hits the earth, it hits trees. And trees respond from the sun and give out oxygen.
Hiyo hewa sio kwamba ilikuwa haipo, ila inaendelea kuonyesha kwamba Mungu ana sustain dunia yake, ana sustain uumbaji wake.
That oxygen is not like was not there. It continues. It means that God sustains his own earth. He sustains his creation.
Na Biblia inasema hakutakoma
And the Bible says you never cease.
ili mradi Mungu yupo, majira yataendelea, kutakuwa na mchana, jioni, mchana, usiku.
As long as God is, season will continue. There shall be day and night, day and night.
Tatizo lako ni wewe unawaza leo mchana, jamani, nitakula nini?
Your problem is, you think today is this afternoon, what can I eat?
Lakini Mungu anajua kwamba kila kitu kimeshawekwa katika mpangilio.
But God knows that everything is in order.
Hiyo ikawa ni kitu cha kwanza.
So that was the first thing.
Wanasema ili hewa endelee kuwepo hapa dunia ya oxygen, na sisi viumbe tuendelee kuivuta ile hewa, lazima kuwepo na jua, lazima kuwepo na mimea, lazima kuwepo na misitu.
For earth to continue, the oxygen to continue existing, and for the creation to continue breathing in and out, there has to be a sun, there has to be plants, there has to be forests.
Sasa mimi sio mwanamazingira, ila ndivyo ilivyo.
So I don't know anything about environment, that's how it is.
Wakasema kuna uhusiano kati ya mwezi
They said there is a relationship between moon, the earth, and the earth.
na bahari na dunia. Mwezi ni kama sumaku, una balance movement ya dunia, una balance movement ya maji ya bahari.
The moon as a magnet balances the movement of the earth, balances the movement of ocean water.
Na ndio maana hapa kwenye upupwe hapa unaona maji yanaenda mbali, alafu baadaye yanarudi.
That's why in the ocean, the beach, you see water goes far, and later on they came back.
Mwezi una balance kadri dunia inavyozunguka, maana dunia imekaa hivi, si ndio?
The moon balances that. As the earth rotates, because the world sits like this, and then water surrounds it.
Bahari au maji yako kila mahali. Hujawahi kuwaza ikigeuka maji yako chini hayaanguki chini kukuangukia wewe.
You have never thought, if it turns the other way, water does not flow down.
Alafu sio hivyo tu, dunia inapozunguka haizunguki tu hivi inavyozunguka, inaenda speed hivi.
And not that way. When the earth revolves, it does not just revolve, it goes with a speed.
Tunapata usiku, tunapata mchana, tunapata wiki, tunapata mwezi, tunapata mwaka, kwa kadri dunia inavyozunguka.
Now we have day, we have night, we have weeks, we have months, we have a year. As how the world rotates.
Lakini wakaniambia hivi, ikitoka tu kwenye mstahimili wake,
And then they told me, when it came out of its orbit,
kila kitu kinakufa.
everything dies.
Yaani hata sekunde moja
For a second,
dunia ikiondoka tu ghafla,
if the earth gets out of its orbit, we all die.
tutakufa, hewa hatutakuwa nayo, alafu tutakuwa tunaelea hewani.
We can never have oxygen, and we'll be just floating on air.
Mpe Mungu makofi na vigelegele.
Clap your hands to God.
Haya, mgeukie jirani yako tena, mwambie Mungu ana akili sana.
Turn to your neighbor again. Tell your neighbor, God is so smart.
Is a genius.
Yeye ni mtu mwenye akili, ni genius.
Sema tena kwa jirani yako, mwambie tena Mungu ni genius.
Tell your neighbor again. Tell your neighbor, God is genius.
Alright, usimnyime basi vigelegele na makofi.
You can add more applauses.
Haleluya.
Hallelujah. And vigelegele.
Kwa hiyo unapomwabudu Mungu, huabudu hewani.
So when you worship God, you don't worship the air.
Tunaabudu kile ambacho tunamaanisha kwa sababu ya uweza wake.
We worship what we really mean because of his might.
Kwa mawazo yake sio mawazo yetu, na namna zake sio namna zetu.
So his thoughts are not ours, and his ways not ours.
Namba moja, Mungu anajibu maombi kwa kutumia malaika.
Number one, God answers prayers through angels.
Anajibu maombi kwa kutumia malaika.
He answers prayers through angels.
Nataka tu nisikilize vizuri.
I want you to listen to me carefully.
Haya hujafundishwa sana mafundisho haya, lakini ndivyo Mungu anavyo operate.
You have not been taught much about this one, but it is how God operates.
Malaika wako pamoja na sisi, hata hapa wapo wengi tu wa kutosha, la sivyo tungeangamizwa.
The angels are together with us. Even here, a lot of them. If not, we shall be perished.
Nisikilize vizuri.
Listen to me.
Shetani alipoasi aliondoka na theluthi moja ya malaika.
When Satan went against God, he went with 1/3 of the angels.
Ni matrilioni, sio kwamba ni just kipande kidogo.
They are trillions.
Lakini waliobaki hizo sehemu mbili, mbili ya tatu nafikiri,
But the ones who left, the 2 over 3 of the angels who left,
ni wengi.
it's a lot of them.
Kwa hiyo
So one person
mtu mmoja anaweza kuwa analindwa na malaika.
can be protected by,
Si, dunia tuko bilioni, tunaenda bilioni 8, si ndio?
we are around 8 billion.
Kwa hiyo ukigawa maelfu na maelfu sawa na Biblia, Wewe unaweza ukawa unatembea na malaika kama 75,000.
If you divide Maybe you're moving around with 75,000 angels who are only protecting you.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Tatizo lako wewe
Your problem is,
au tatizo la mwanadamu, tunataka tuone kwa macho ya damu na nyama, na tuna respond sawa sawa na mazingira tunaoishi, sawa sawa na mambo.
or the problem with men, we want to see with our flesh eyes. And tunaitikia according to the environment that we live, according to how things are.
Ukisema uchumi ni mbaya, nchi imeharibika, kwa hiyo watu wote mpaka walokole wana usemi moja na malalamiko mamoja, dunia hii mbaya.
If you say economy is bad, the country is going astray. So everyone, even born again, they have the same complaint, the same saying. This world is bad.
Wengine walianza kusema Mungu unakuja lini?
Some others start to say, when are you coming back, Jesus?
Yesu unarudi lini?
When are you coming back, Jesus?
Yesu, Yesu, Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Maonezi haya ni makubwa.
The troubles is too much.
Nitakula nini?
What can I eat?
Wakati una majibu kwenye Biblia.
But you have answers in your Bible.
Hata Mungu akikuletea majibu ambayo wewe hujui, unaona Mungu hajajibu maombi.
Even God, when he brings you answers you don't know, you find it that God has not answered your prayer.
Kwa hiyo unakuwa na kawaida za wanadamu kwamba hii ni bahati bahati tu.
So you have the way men think that this just happens by chance.
Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako, actually sio bahati, vinatokea kwa makusudi.
There are things which are happening in your life. They are not happening by chance. They are happening intentionally.
It is a divine purpose.
Ni kusudi la kimungu.
Mpangilio wa kimungu unataka kujibu maombi yako.
It's a divine plan that wants to answer your prayers.
Kwa Mungu anatuma malaika,
So God sent his angels.
anatuma malaika.
He sends his angels.
Sikiliza, Biblia inasema hivi, Waebrania 1:14 anasema, je hao
Listen, the Bible says, Hebrews 1 verse 14. Those
wote si roho wamtumikiao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu?
are not all angels ministering spirits sent to serve those who will inherit salvation?
Kazi yao ni kuhudumu.
Their task is to serve and minister.
Yes, tunajua wamepakana,
Yes, we know they are aligned.
wana renki zao, lakini hawa wanaotajwa hapa ni wale ambao wanawatumikia watakatifu.
They have their ranks. But the ones who are being mentioned here, these are the ones who ministers to the saints.
Biblia inasema watakaorithi wokovu.
The ones who inherit salvation.
Na wewe umerithi wokovu, na wewe umempokea Yesu Kristo.
And you are inheriting the kingdom, the salvation. You have received Jesus Christ.
Kwa hiyo Mungu anatuma viumbe vyake kujibu maombi yako, kujibu maombi yako.
So God sends his angels to answer your prayers. To answer your prayers.
Nilikuwa na rafiki yangu
I had a friend,
akatoa ushuhuda, akaniambia, mchungaji,
and then he told me,
wakati naoa
when I was getting married,
nilikuwa sina chochote, nilikuwa siwezi,
I had nothing. I couldn't do anything.
nilipungukiwa suti.
I did not have even my wedding suit.
Kwa hiyo akasema
And then he said,
akaenda kumwona fundi.
he went to a tailor,
Alipoingia kwenye ile duka,
and when he went to that shop,
yule fundi akasema, karibu ndugu yangu.
that tailor said, you're welcome, brother.
Akamtaja na jina lake, akasema suti yako iko tayari, hii hapa,
And then he mentioned even his name. He said, your suit is ready.
nimemaliza na imeshalipiwa.
I am done and someone has already paid for it.
Yule bwana akashangaa, akasema mimi sijawahi kuja hapa na wala sijawahi sikufahamu.
And that man was surprised. He said, I've never came here and I don't know you.
Akasema no, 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 wewe si ndio fulani na vipimo vyako vyote hivi hapa, na suti imeshalipiwa, angalia hapa, risiti iko hapa.
He said, don't worry, you are someone, so, so. And your measurements I have. And your suit is already being paid. Now look, this is a receipt.
Jamaa akajua kwamba alitangulia malaika, akachukua suti kwa furaha, malaika ameshalipa bili.
And the man thought an angel went before. He took that suit joyfully. An angel had already paid the bill.
Mwambie jirani yako inawezekana.
Tell your neighbor it's possible.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Unaongea na mtu ambaye amechukua theolojia.
You speak to someone who has taken theology.
Ninaelewa jinsi Mungu anavyo operate.
I know how God operates.
Sio kwa kujivuna, lakini kwa uzoefu pia.
Not by being proud, but by experience.
Huu ulikuwa ni ushuhuda wa kwanza.
This was the first testimony.
Ushuhuda wa pili, mtoto wangu wa kiume anaitwa Nathan.
And the second testimony, my son, his name is Nathan.
Wakati wa COVID aliugua COVID mara mbili.
During COVID, he got sick, attacked with COVID 2 times.
Na kila alipougua ilichukua mwezi mzima mpaka kupona.
And every time he went sick, it took a month up to when he was healed and he was in the college.
Na alikuwa chuoni akashindwa kwa sababu ya COVID.
And then he failed because of COVID.
Nikamwambia mtoto wangu njoo nyumbani, nitakuja kuchukua.
And then I said, my son, come home. I will come to take you.
Lakini wakati huo wa process akatokewa na Kitu cha ajabu sana kinachoitwa panic attack.
By the time of the process, Something happened to him. A panic attack.
Kwa kukiwa na pressure ya maisha, anashindwa kupumua.
So when there is a pressure about life, he cannot breathe.
Kwa mara nyingine anaanguka chini kwa sababu ya vile ilivyotokea.
So sometimes he fell down because of how it happened.
Kila nikianza kumhoji na kumuuliza, anashindwa kupumua.
Every time I start to ask questions, he cannot breathe.
Sasa siku ile amenipigia simu, anasema baba, naomba uje unichukue.
So that time he called me. He said, Father, please come and fetch me.
Nikawa namuuliza tu maswali ya kawaida.
And I was asking him normal questions.
Masomo unaendeleaje?
How are you doing with studies?
Unafanya fanyaje?
How are you doing it?
Ghafla nikaona amenyamaza kimya.
And suddenly he went silent.
Nikamwambia Nathan, usizime simu.
And then I said, Nathan, do not switch off your phone.
Usizime simu mpaka nifike.
Do not switch off your phone up to when I get there.
Kwa maana nilijua kwamba inawezekana kitu chochote kikatokea.
Because I realized maybe anything could have happened.
Tukaenda tukamchukua, alafu tukaanza kukaa naye, kumtia moyo mpaka akarecover.
So we went there and picked him up. And then we sat with him. We encouraged him up to when he recovered.
Siku moja akachukua kamera yake, akaenda sehemu fulani kama kimsitu hivi
One day he took his camera and then he went somewhere in a little forest behind our house.
nyuma ya nyumba yetu. Wakati amekaa na tafakari, alikuwa na kitabu.
He was holding a book and meditating.
Wakati amekaa anatafakari, ghafla akaja mtu akamshika bega, akamwita jina lake, akaanza kumpa mistari ya Biblia, alafu akamwombea.
By the time he was meditating, suddenly someone came and hold his shoulder and then called his name. And he started to give him scriptures and verses. And then he prayed for him.
Ananiambia alipomwombea akatembea tu kama hatua mbili tatu, akapotea.
And then when he prayed for him, he went maybe 2 steps ahead and disappeared.
Akarudi nyumbani, akanieleza, Dad, nimetokewa na kitu ambacho kinanitisha kidogo.
And then he went back home. And then he said, Baba, something appeared to me very threatening.
Aliponieleza nikamwambia, okay, Nathan, Mungu alitumia njia ya kukutia moyo, lakini malaika alikuja kukutembelea.
When he told me, I said to him, Nathan, God used the way of encouraging you, but the angel came to visit you.
Akasema, Dad, hajawahi kutokea kwenye maisha yangu.
He said, that has never happened to my life, Father.
Nikamwambia, now it happened.
I said, inatokea.
So you have to believe.
Kwa unatakiwa kuamini.
Mtoto wangu akarecover 100%.
My son recovered asilimia mia, and he had a very nice job before he finished his college studies.
Akapata kazi nzuri sana wakati hajamaliza college. Kwa hiyo ni ushuhuda wa pili.
So that is the second testimony.
Ushuhuda wa tatu, kuna watumishi wawili wa Mungu wametoka hapa Dar es Salaam wanaenda Lindi.
The third one, there are these servants of God, two of them. They're coming here in Dar es Salaam. They're going to Lindi.
Ili ufike Lindi wakati huo lazima uvuke kivuko.
So you can get to Lindi by that time, you must cross.
Na tunajua kivuko cha mto Rufiji wakati huo.
And we know the
Nimevuka hicho kivuko na kielewa vizuri.
Amen.
Lakini wamefika kwenye kivuko, kivuko kikaharibika.
When they reached to the border to cross to another side, and
Alafu ni saa 12 jioni.
then it was around 6 p.m.
Na wakati huo bado kulikuwa na misitu na stori za Rufiji na simba na si wanyama wa ajabu.
And by the time there was still a lot of forests. And the story about Rufiji and lions, a lot of lions.
Kwa watumishi wa Mungu wakaanza kuomba, Mungu tusaidie, Bwana fanya miujiza, Bwana fanya jambo.
So the servant of God started to pray. God helped us perform a miracle, do something.
Ghafla Land Rover ikaja kwa spidi, wakaja watu wawili wamevaa mavazi ya matechnician,
And suddenly, a Land Rover came and two people came wearing technician clothes like mechanical.
Mechanic, yes. Wakashuka wale watu, wakashuka mpaka kwenye pantoni, si mnaita pantoni, si ndio?
They came down into the, yes.
Wakashuka, bado sijasahau Kiswahili.
They came down.
Hallelujah. Wakashuka, alafu wakakitengeneza.
They came down and then they fixed.
Wakakitengeneza, wakakiwasha.
They fixed and they started on.
Wakawaambia watu waingie, na wakawaambia na dereva si na nani, captain, ingia, ingia wote.
And said, people join everyone else, they come in. Get into it.
Walipoingia watu wote, wao wakapanda gari lao, wakaondoka.
When they get into that pontoon, and then they took their car, they went away.
Walipofika kama umbali namna ile, ile Land Rover ikapotea.
When they're a little bit far away, that Land Rover disappeared.
Ndio maana mama alisema hivi, msiache kukaribisha wageni, kwa sababu Ibrahim aliona watu watatu.
That is why Mama said, do not cease to welcome visitors, because Ibrahim, he saw three people.
Aliona watu watatu.
He saw three people.
Na hao watu watatu ni watu wa ajabu alipowaona.
And those three people, they look amazed when he saw them.
Akakimbia, Biblia inasema, kuwakaribisha.
And then he ran, the Bible said, to welcome them. When he welcomed them, he said, just come and get something.
Alipowakaribisha, Maka akawaomba, jamaa njoni angalau mpate kikombe cha maji. Wakaingia ndani.
They get in the house.
Walipoingia ndani, akakimbia tena, akamwambia Sara, andaa chakula kizuri.
When they get in the house, he ran again. He said, Sarah, prepare good food.
Wakakamata mwanandama, wakamchinja.
They took and then they slaughtered, and then Sarah prepared a good food.
Sara akatengeneza vizuri, wakala.
They eat nice food.
Malaika wakala. Alafu huyo watatu
Angels ate.
The third one,
Biblia inasema alikuwa ni Bwana.
the Bible said he was the Lord.
Tunaita theophany kwa lugha ya kithiolojia.
In theology name, he called theophany.
Na wakija kwa sura ya kibinadamu tunaita angeophany.
And when they come in a human image, they are in theophany.
Katika muonekano wa kibinadamu.
In a human form,
Wangekuja na utukufu na mabenzi, wangekuja na matarumbeta, ungekimbia.
if they came with glory and all with trumpets, you would run.
Sasa ili waweze kulingana na wewe, wanakuja kwa njia ya kawaida tu.
So they can align with you. They come in a normal form.
Unamwona mtu kama haeleweki tu, kumbe anataka kukusaidia, anataka kuomba, anataka kujibu maombi yako.
You see someone like you don't understand, but he wants to help you. He wants to pray. He wants to answer your prayers.
Tatizo la wapendwa, umejaa kakiburi fulani, huangalii mtu alafu unajiangalia mwenyewe.
The problem of brethren, we have this way kind of a pride. You look person and then you look at yourself.
Mungu anaweza kutoa jibu wakati wowote na kupitia kitu chochote ili wewe uweze kupata majibu yako.
God can give answers at any time through anything, so you can have your answers.
Mtu mmoja anasema amen.
Somebody say amen.
Sema tena amen.
Say amen again.
Sema huduma ya malaika.
The ministry of angels.
Sio tu katika kuja kukusaidia.
Not only coming to help you.
Biblia inasema Petro akawekwa ndani.
The Bible says, and then Peter was set in prison.
Alipowekwa ndani, Petro hakuwa anaomba, bali kanisa lilikuwa linaomba.
And when he was in, Peter was not praying, but the church was praying.
Kanisa likaomba, likapiga maombi.
The church prayed. They prayed harder.
Mungu akatuma malaika, akampiga Petro, akamwambia amka.
And God sent angels. And then awakened Peter and said, wake up.
Alikuwa amefungwa, alikuwa amezingirwa na majeshi na askari wa Kirumi ili aweze kulindwa, alafu akahukumiwe.
He was bound. He was surrounded by great enemy with Roman soldiers so that he can be protected and go to be judged.
Na hukumu ya Petro ilikuwa ni kifo, lakini kanisa likaomba, kanisa likaomba, likaendelea kuomba, Mungu akajibu, akaitika.
And the judgment for Peter was death. But the church prayed. The church prayed. Kept on praying. And then God answered. And then he replied.
Kwa maana fulani mbingu zikaitika.
In a way the heavens answered.
Maombi yetu yanafika mpaka mbinguni, na mbingu zikisikia, Mungu anaangalia, nitatumaje jibu la huyu mtu, nitafanyaje kwa huyu mtu?
Our prayers, they went to heaven. And when heaven answers here, God find, how can I send the answer? How can I do to this person?
Akatuma jibu, Petro akaokolewa.
And he sent an answer. Peter was saved.
Na alifikiri anaota ndoto, huku kanisa linaomba, mpaka mjakazi akagundua ni Petro, na wakaeleza huyu ni Petro.
He thought he was dreaming. By the time church was praying. And then that helper said, it's Peter. And they said, this is Peter.
Wakasema hapana, haiwezekani, labda ni kivuli chake, labda ni malaika wake.
They said, no, it cannot be. Maybe his shadow. Maybe his angel.
Petro akagonga mlango tena na tena, Mungu akajibu maombi.
Peter knocked again and again. And then God answered prayer.
Mungu anajibu maombi.
God answers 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 prayer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray in the name of Jesus.
Na hiyo namna ambayo anajibu maombi tunaita is a divine answer, divine response
And the way that he answers prayers, we call it majibu ama majawabu ya kiungu ya kimungu,
ya kiungu ambayo hayana maelezo
which they don't have explanations in a human form, in a human way, in a normal way.
kwa njia ya kibinadamu, kwa njia ya kawaida. Na Mungu amefanya sana, amefanya sana katika namna zile.
And God has done it so many times. God has done it so many times in those ways.
Anaweza akakuokoa na ajali ambayo wewe hukutegemea, akalishika gari ili lisianguke, akamshika dereva, akashika usukani ili wewe uweze kupona.
He can save you from the accident which you never expected to survive, and take the car so it may not fall down, and hold the driver or the steering also that you can be healed.
Hata katika huduma hizi Mungu anatumia malaika kuhudumu pamoja na sisi.
Even this ministries, God uses angels to minister with us.
Mtu mmoja anasema amen.
Somebody say amen.
Nakumbuka miaka ya nyuma nilienda Ifakara,
I remember those days.
nilienda kuhudumu Ifakara.
I went to minister in Ifakara.
No, ilikuwa Kilombero samahani.
I was in Kilombero.
Wakati nafanya huduma, nguvu za Mungu zilishuka.
When I was doing ministry, the power of God came down.
Kulikuwa na mama mjamzito, niliona mama amebebwa akatupwa kule, lakini alipotupwa akaamka mzima.
There was this pregnant woman. I saw that woman was carried and thrown far. But when she was thrown, she raised up well.
Ninamuuliza, una maumivu popote?
And I asked her, you feel any pain?
Akasema niliona kama mtu amenishika kanilaza.
She said, I felt like someone carried me and put me down gently.
Wakati sisi tunaangalia action kama movie, mtu ametupwa.
But we saw like something violent went and picked her up and threw her away.
Geukia jirani yako mwambie.
Touch your neighbor. Tell your neighbor.
Geukia jirani yako mwambie jirani yangu, umekaa karibu na mimi, usimuone Mungu kama Mungu wa kawaida.
Tell your neighbor. My neighbor, you are sitting next to me. Don't find God to be just a mere God.
Sema amen.
Say amen.
Namba mbili,
Number two,
Mungu hutumia watu.
God uses people.
Ambia jirani yako watu.
Tell your neighbor, people.
Nimesema watu.
Say people.
Wewe ukileta kiburi chako
If with all of your pride
kudharau watu,
to despise people,
unagombana na Mungu moja kwa moja.
you are going against God.
Biblia inasema hivi katika Luka 6:38,
The Bible says, Luke chapter 6:38, give things to people and it shall be given back to you.
wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo kile kile cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watakachowapa vifuani mwenu.
The same same measure, full, the same way shall be given unto you.
Mungu anasema wapeni watu vitu.
God says, give things to people.
Amewaamuru watu watoe.
He commands people to give.
Mungu ndiye chanzo cha kila baraka, lakini mara nyingi huwatumia watu kuwa njia ambazo baraka hizo kupitia kwao.
God is a source of every blessing. But many times he uses people to be ways where the blessings can reach those.
Anaweza kuliweka jibu lako
He can put your answer into someone's heart,
katika moyo wa mtu, kuweka hekima katika kinywa cha mtu, kuweka rasilimali katika mtu,
to give wisdom into someone's mouth, to put resources into someone,
katika mikono ya mtu.
into someone's hands.
Lakini pia anaweza kaweka kibali katika uamuzi wa mtu.
But he can also provide or grant favor in someone's decision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the name of Jesus.
Ngoja tuangalie tu watu wachache kwenye Biblia.
Let us observe few people in the Bible.
Biblia inasema Elia akaondoka baada ya kufanya muujiza, alishusha moto,
The Bible says Elijah, he went out after performing a miracle. He sent a fire down, but the announcement came from Jezebel.
lakini tangazo likatolewa na Jezebel kwamba ulivyowafanyia manabii wangu nami ndivyo kesho nitafanya hivyo hivyo.
What you did to my prophets, and I shall do the same to you.
Kwa Elia akakimbia, yuko kwenye kijito, amechoka kabisa, lakini Mungu anakuja anasema hivi, Wafalme wa Kwanza 17:9, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidon, ukae huko, na tazama, na tazama, na tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
So Elijah ran away. He was in a small river, tired and sick. But then God appeared and said to him, 1 Kings 17:9, went away to Sarepta, which is Sidon. Stay there. And behold, and behold, and behold, I have commanded a widow from there to take care of you.
Na tazama, nimemwagiza.
And behold, I have commanded, I have sent, God sent people to bring in answers of your prayers.
Mungu anaagiza watu kuleta majibu ya maombi yako. Mungu anaagiza watu kuleta majibu ya maombi yako.
God commands and sends people to bring answers of your prayers.
Wakati huu nimemaliza darasa la 7,
By the time when I've graduated my standard 7 studies, because with the scarce of schools, I was not selected to join secondary school studies.
kwa sababu ya uchache wa shule sikuchaguliwa kwenda sekondari, kwa nikabaki kijijini.
So I stayed at my village.
Wakati niko kijijini kama miaka miwili hivi,
As I was in the village, I stayed there for 2 years.
nikapata bahati ya kwenda shule ya Biblia, lakini nilikuwa sina nauli.
And then I had a chance to go to a Bible school. But I did not have fare to take me there.
Nikaenda kwa dada yangu, alikuwa mwalimu.
So I went to my sister who was a teacher.
Nikamwambia, dada, nimepata nafasi ya kwenda shule.
And I said, Dada, sister, I've had a chance to go to school.
Ananiuliza maswali magumu kwa sababu haelewi.
And then she asked me difficult questions because she does not understand.
Nikamwambia sasa akaniuliza unahitaji kiasi gani?
And she asked, how much do you need?
Nikamwambia nahitaji shilingi 150.
I said, I need 150.
Itanitosha nauli na nitakuwa na hela ya matumizi.
It will be enough for my fare, and I can have something to spend.
Kwa sababu nauli ni shilingi 70 mpaka nifike ninakotaka kwenda.
Because the fare is only 70, so that I can reach where I want.
Akanipa shilingi 150.
So she gave me 150.
Sikiliza vizuri.
Listen to me carefully.
Huo ndio ulikuwa mlango wangu wa kutoka kwenye kijiji, kwenye mazingira ambayo nilikuwa naona maisha hayawezi kwenda.
That was my door to go out of the village, from the environment in which I found that life cannot move this way.
Kuna kipindi Mungu anatumia watu ili akuvushe, ili akuingize, ili akuonyeshe.
There were times that God uses people so that he can make you to cross, so that he can get you to enter, so that he can show you people are door.
Watu ni mlango. Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say a big amen.
Watu ni mlango.
People can be doors.
Mgeukie jirani yako tena.
Turn to your neighbor again.
Mwambie wewe, wewe, wewe ndio mlango wangu.
Tell your neighbor, you yourself, you are my open door.
Acha kiburi.
Don't have pride.
Nazungumza na kanisa, eh?
I'm speaking to the church.
Hapa walipo hapa mchungaji, kuna watu wanachuki na watu.
In our midst over here, there are people who hate other people.
Wanachuki hata na kanisa.
They hate even against the church.
Wengine hata wanamchukia mchungaji kabisa.
Some even hate the pastor.
Lakini bado wako kanisani.
But they are still in the church.
Unakujaje kanisani wakati una chuki?
How can you come to church and you hate your pastor?
Nimekupata, ngoja nikufinye vizuri tu.
I'm talking to you now.
Alafu kesho mimi naondoka.
And tomorrow I'm leaving here.
Mwambie jirani yako watu.
People.
Watu wanaweza kukusaidia, wanaweza kukurecommend,
People can help you, can recommend you.
Mara nyingi sana mtu unapata kazi, lakini unatakiwa ulete barua za watu watatu ambao wanakujua wakuletee recommendation ili ukija kwenye interview wale watu wanaoaminika ni mlango kwako.
Many times you get a job, but you're supposed to send a letter of three people who knows you to share or to give you recommendation. So when you come to the interview, those people who can be trusted, they are your door.
Tatizo lako ni attitude yako.
Your problem is your attitude, tabia yako, mtazamo wako.
Mtazamo wako una tofauti.
Your attitude is different.
Hupendi watu, unawasema vibaya, unawadharau, unadharau vitu, unadharau watu.
You don't like people. You speak evil against people. You despise them. You despise things. You despise people.
Alafu akifanikiwa unasema kwa nini naye amefanikiwa?
And then when they are successful, you say, why?
Kwa nini mimi yeye?
Why them? Why them?
Una kelele nyingi sana.
Why them? You have a lot of noises.
Ndio maana hupati majibu ya maombi yako.
That is why you don't have answers of your prayers.
Una matatizo mengi sana.
You have a lot of problems.
Unanungunika sana.
You complain too much.
Unalalamika sana.
You complain too much.
Una wivu sana.
You are so envy.
Mchungaji, watu wamenuna.
Pastor, people are mad.
Acha unune.
Let it be.
Lakini nakwambia ukweli.
But I'm telling you the truth.
Huwezi ukafika mbali kama unadharau watu.
You cannot go far if you despise people.
Nina sababu ya kutosha. Na nina sababu ya kimungu.
I have a divine reason.
Biblia inasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake.
The Bible says God created man with his image and likeness.
Alafu akawaambiaje?
And then he said to them, go and bear fruits.
Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Go and fill the earth.
Anakutana na Ibrahim.
He met with Ibrahim.
Anamwambia Ibrahim, nitakubariki.
He said, Ibrahim, I will bless you.
Kubariki nitakubariki.
To bless I shall bless you.
Alafu Mungu akaendelea akasema, atakaye kubariki nitambariki.
And then God proceeded and said, the one who will bless you, I will bless.
Atakaye kulani nitamlani.
The one who curses you, I will curse.
Ninaunganisha maandiko na Biblia inasema, Paulo anasema kwa Wagalatia, anasema katika Ibrahim tunao uzao, kuna uzao wa mwili wa Ibrahim, lakini kuna uzao mwingine ni watoto wa kiroho.
I connect scriptures. And the Bible says, Paul says to Galatians, in Ibrahim, we are you we are born in the flesh of Ibrahim. But there is another generation of offspring, which are spiritual children.
Na sisi kanisa ni watoto wa kiroho wa Ibrahim, kwa maana tuko kwenye agano, agano la Ibrahim.
And we the church, we are spiritual children of Abraham. Because we're in the covenant, the covenant of Abraham.
Sasa kama mimi niko kwenye agano, agano la Ibrahim, ina maana mimi ni mtoto wa Ibrahim.
So if I'm in a covenant, the covenant of Abraham, it means I'm a child of Abraham.
Ukimbariki Ibrahim, unabariki na uzao wako wote.
If you bless Abraham, you bless his offspring.
Ukimlani Ibrahim, na utalaaniwa.
If you curse Abraham, you shall be cursed the same.
Alafu umekaa tu kihasara,
And you are sitting loose.
una hasira hasira za ajabu ajabu,
You are mad all the time.
dharau dharau.
You despise people.
Mgeukie jirani yako, mwambie leo utaokoka upya.
Look at your neighbor. Tell your neighbor today you are going to be born again.
Shike mkono, mtingishe mkono, tingishe mkono, mwambie lazima leo uokoke,
Again. Today you must be born again again.
kwa maana tunaenda mbinguni, si ndio?
Because we are all going to heaven, right?
Na mimi nimeitwa kwa ajili ya kulijenga kanisa.
I am called so to build the church.
Huduma tulizo nazo ni kwa ajili ya equip the saints.
Ministries that we have kuwajenga watakatifu.
Tunalijenga kanisa. Hatutaki kanisa lenye hasara hasara.
We don't want the church with loss.
Hatutaki kanisa lenye maudhi maudhi.
We don't want the church with a lot of offense.
Hatutaki kanisa lenye magomvi magomvi.
We don't want the church with a lot of fighting, a lot of words.
Maneno mengi, lakini neno halipo ndani.
But there is no word of God.
Ushindwe kwa jina la Yesu haiwezekani.
I curse in the name of Jesus. It can't.
Mwambie jirani yako watu.
Tell your neighbor, people.
Nataka nikwambie, watu ni mtambo mkubwa
I want to tell you, people are great assets for your prosperity.
kwa ajili ya mafanikio yako. Haya, ushuhuda wa pili.
There's another testimony.
Nikaenda Bible school.
I went to Bible school.
Mwaka wa kwanza, kuingia mwaka wa pili,
The first year.
Going to a second year.
Akili zikashtuka, zikaanza kuchaji.
And then my mind was like, and it started to think right.
Nikaanza kufanya vizuri kwenye masomo yangu.
And then I started to perform well at my studies.
Sasa mkuu wa chuo akamtuma mwalimu ambaye alikuwa ni mchungaji.
Now, a counselor, he sent our teacher who was a pastor.
Akasema mwambie Charles ajiandae kwa ajili ya kufanya mtihani wa kwenda seminari,
He said, go and tell Charles to prepare himself to conduct an examination to go to seminary, to go for a Form 1, to join Form 1 studies.
kwenda kidato cha kwanza. Tukiwa watatu tukaja kujiandaa.
Three of us, we started to prepare ourselves.
Tukaanza kusoma tena Kiingereza, soma mahesabu, soma vitu vingine.
We started to read again English, calculations and mathematics and all other things.
Piga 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 piga, siku ya mtihani tukaenda kufanya mtihani.
The time, the day of examination came, we went and performed that.
Tumefanya mtihani, tukarudi, mimi nikarudi kijijini.
Did exams. And then I went back to my village.
Nikapata mashamba, nikaanza kulima vizuri.
And then I had farm. I started to farm.
Nisema nikilima haya mashamba, nilikuwa nalima pamba.
I said if I do farming, we used to farm cotton.
Nikawa nasema nikivuna hizi pamba, najenga nyumba nzuri, alafu naoa.
When I harvest cotton, I go and build a good house, and then I get married.
Lakini niko shambani, mdogo wangu akaja ameshika barua, akasema kaka, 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 kuna barua hii, alafu imefunguliwa hiyo barua, na hiyo barua imekuja kwa mkono.
When I was in my farm, my young brother came to me carrying a letter. He said, brother, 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 there is this letter, and it is already open. And this letter come by hand.
My goodness, hakuna sanduku la posta kijijini.
There is no PO box in a post box in a village.
Nyinyi acheni bwana, nyinyi mmezaliwa mjini hapa. Nikaisoma ile barua, inanipa maelekezo kwamba umefaulu kwenda sekondari.
And then I read that letter. It gives me instructions that you are passed going to secondary.
Na hiyo sekondari by then, my friend, nimesoma na watoto wa mawaziri wakati huo, watoto wa maaskofu wakati huo, lakini ninatoka kijijini.
And that secondary by that time, I went the same school with ministers and bishops' children. But I'm coming from the village.
Nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Kijijini kule maisha tunayajua.
In the village, we know the life over there.
Yuko hapa Filipo tunajua.
Philippo is here, we know.
Tumezaliwa kijijini.
We were born from the village.
Wakati fulani hakuna nguo.
Some other time we don't have clothes.
Kwa baba mzazi wangu mzee Abiudi anakata suruali, miguu hii anakushonea kaptula.
So my father, Mr. Abiudi, cut off his trouser, and then the other parts he created or made us shorts.
Mwambie jirani yako upo hapo.
Tell your neighbor, are you there?
Unalalia kitanda cha ngozi.
You sleep on the leather bed,
Alafu bwana wakijaa kunguni kwenye ngozi.
and there is a lot of,
Kazi yako ni asubuhi kilala unaamka unaitandika pale kwenye jua.
in the morning you come,
Au unachukua kijiti unachokondoa unawaua.
and then there's a lot of birds, and then you come and that start to remove them in that bed of yours.
Alafu unarudisha kitanda godoro lako lile. Ikishuka mvua, kwa sababu ni matembe, inanyesha, ikianza kuvuja unageuka upande huu, ikianza kuvuja huku unageuka upande huu.
When the rain comes, and then they come down, the roof cannot even contain the rain. So,
Nyie watoto wa mjini, yeye hamuelewi kabisa ya maisha. Lakini tupo tunapanda ndege na kurudi.
but we fly, go and back.
Huyu Mungu hana upendeleo. Mwambie jirani yako, Mungu hana upendeleo.
This God is not in favor of man. Not in favor of man.
Ikanipa maelekezo, nenda rudi chuoni, kuna maelekezo haya na haya.
And then it gave me instructions. Go to your college. There are these instructions.
Kuna mtu ambao namfahamu alikuja mwishoni kabisa wakati namaliza chuo.
Someone whom I know, he came later as I was finishing my studies.
Alikuja missionary kutoka Marekani.
He went as a missionary from America.
Na kilichotokea ni hiki, nikifupisha habari kwa sababu ya muda.
And what happened is, to make a long story short, that man,
Huyo bwana wakati anashughulikia makaratasi yake ya uhamiaji kama missionary, akamwomba mkuu wa chuo, akasema naomba kijana atakaye kuja kulala nyumbani kwangu ili mimi nikienda aweze kulinda vitu vyangu.
when he was dealing with his visas and everything, and then he asked for a counselor. He asked, I need a young man who can come to sleep at my place, so when I went away, can keep and protect my things.
Mimi nikachaguliwa kwenda kulala kwenye nyumba ya missionary, nikalinda vitu vyake mwezi mzima.
So I was selected to go to sleep in the missionary's house. I protect his things for the whole month.
Akaja akakuta kila kitu kipo.
He came back and find everything there.
Mchungaji, wanashangaa sana wapendwa wanapoiba vitu kanisani.
Pastor, I'm surprised many times when born again, they steal things from church.
Ipo haipo? Au unampa tu hela, wanaambiwa kanunue kitu fulani, Unatarajia atarudisha change.
Is it happening or not? You give them money, go and buy so and so, You expect that they will bring in the change.
Anakuletea kitu, unamuuliza umenunua kiasi gani?
They give you things. How much have you bought this?
Hela ndogo tu.
Just a small money.
Jamaa anasema, risiti iko wapi?
Where is the receipt?
Hata risiti haipo.
None.
Okay. Sasa nikaenda kwa yule missionary.
I went to a missionary.
Akaniambia, Charles,
He said, Charles,
unaenda shuleni,
you are going to school.
shirika langu la missionary
And then the people that are missionary that I'm working with
litakulipia ada yako ya shule kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita.
will pay your school fees from 1 to form 6.
Mimi nilisomeshwa
I was paid for my school fees because it was not possible for me to go to school.
kwa sababu isingewezekana kusoma. Ningeuza vitu vyote, Hamza Abiudi angeuza kila ng'ombe.
Mr. Abiudi could have sold everything he had.
Kwa hiyo niliposoma mimi nikaamua kuwainua ndugu zangu wote.
So when I went to school, I decided to carry all of my brothers and sisters, all of them.
Wote. Sikubakiza.
I did not left anyone back.
Kama ilivyotokea kwa Yusufu.
The same it happened to Joseph.
Akaenda Misri akabarikiwa.
He went to Egypt and be blessed.
Akaita ndugu zake.
And then he called all of his brothers, all of his parents.
Akaita wazazi wake. Akawawekea nchi nzuri.
And then he created for them a nice land, Goshen.
Inaitwa Goshen. Biblia inasema ilikuwa na rutuba.
The Bible says it was fertile.
Alafu wakawa matajiri.
And then they became rich.
Kwa sababu mtu mmoja tu alifungua mlango.
Because one person opened the door.
Sasa wewe unagombana na ndugu zako.
So you fight with all of your brothers and sisters.
Asubuhi una maneno.
In the morning you and then so and so.
Asubuhi sijui amekula nini. Asubuhi mnagombana.
In the morning you fight.
Kwa nini watoto wake wafanikiwe?
Why his children are children are successful?
Kwa nini aolewe mapema kuliko mimi?
Why he married earlier before anyone else?
Nitablock kabisa, sitaki.
I don't want to talk to them. I don't want to talk to them.
Wakati ndugu huyo huyo
While the same brother or sister of yours is your door to where you're supposed to be or to go.
ni mlango wako wa kuingia na kutoka. Bwana anasema atafungua malango.
The Lord said he shall open the doors.
Lakini umeshawahi kuyaona haya malango? Hebu niambie, tuambieni ukweli.
But have you ever seen those doors? Let's speak clearly.
Ni lini umeyaona hayo malango?
When have you ever seen those doors?
Kama wewe labda wewe ni super spiritual, kwamba malango yamefunguliwa.
Maybe you are super spiritual. That the doors are open.
Yamefunguliwa kutoka hewani.
Don't open where?
Anatumia watu wanafungua mlango, unaingia.
He uses people who opens doors. That you in.
Hata kupanda cheo lazima awepo mtu.
Even when you are promoted in your office, there has to be someone.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Kazini kwako lazima awepo mtu.
At your working place, there has to be a person.
Lazima kuwe na mtu.
There has to be a person.
Ukiwa na huduma lazima awepo mtu kukuinua.
When you have a ministry, there has to be a person to lift you.
Hapa tulipo kulikuwa na mtu alitubeba.
Where we are, we had someone who carried us.
Maboya alitubeba.
Maboya carried us.
Alitubeba hata kwa mateke tulibebwa.
He carried us. Even with hits, we were carried.
Na leo tumesimama kwa sababu mtu alifungua mlango.
But today we are standing because someone opened the doors.
Somebody say hallelujah.
Mtu mmoja aseme hallelujah.
Sema tena hallelujah.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo usiwe mtu asiyeelewa na kuchelewesha baraka zako kwa sababu ya attitude zako.
So don't be someone do not understand. And you delay your blessings because of your attitude. Kwa sababu ya mtazamo yako.
Mitazamo yako mibovu mibovu. Tunaishughulikia kwa jina la Yesu Kristo.
We are dealing with them in the name of Jesus.
Hatutaki hiyo mitazamo ya kiaina aina.
We don't want those evil attitudes.
Mitazamo ya kuangalia vibaya watu.
Those attitudes of despising people.
Katika jina la Yesu ishindwe kabisa.
Jesus' name we rebuke.
Sema ninakataa.
Say I deny.
Ninakataa mitazamo mibaya ya kudharau watu.
I deny evil attitudes of despising people.
Na Mungu haangalii kama sisi tunavyoangalia.
God does not look the same way we do.
Unaweza ukabarikiwa na Muislamu kabisa.
You can be blessed by a Muslim.
Hallelujah. Inawezekana.
It is possible.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen again.
Kwa hiyo Wakristo, watu wa Mungu, achana na attitude zako mbaya juu ya watu.
So Christians, people of God, get rid of your bad attitude upon people.
Kuna watu leo unaweza ukawafanyia mambo mema, alafu ukaondoka sana, baadaye wakaguswa, wakaja kuwa msaada mkubwa.
There are people here, you might do well to them, and then you go away. Later on they get touched. They come to become a big help.
Ni imefanyika sana kwenye maisha yangu, imefanyika sana mpaka leo yani kuna watu ambao niliwaombea huko nyuma, akiniona asema, mchungaji, unaenda wapi?
It has happened so many times in my life. So many times. To date, there are people I prayed for many years back. When they saw me, they say, Pastor, where are you going?
Nikimweleza naenda wapi, asema okay, nakukatia tiketi
When I told them where I'm going, they Say, I'll take a flight for you.
Ndege. Badala ya kupanda basi, nataka upande ndege uende unakokwenda.
Instead of taking a bus, I want to take a flight.
Yaani alafu anasema hivi, gharama za kuja hapa Tanzania hizo niachie mimi.
And they say, and all the expenses coming to Tanzania, leave it to me.
Lakini huko nyuma tulilia pamoja.
But back then, we cried together.
Usije kanisani
Don't come to church.
kuja tu kwa sababu unakuja kwenye ibada.
You come because you're only coming to service.
Mtembeo wa Mungu unadumu milele.
The work of God lasts forever.
Yaani njia zake ameziweka huwa hazibadiliki, zinaenda kwa mtiririko huo huo.
His ways, the way he sets, never changes. They go with that flow.
Kwa unapokuja kanisani, kuna kitu Mungu anakifanya, na Mungu anajali mahusiano mema ya watu, na anayabariki mahusiano mema ya watu.
So when you come to church, there is something that God does. And God cares about the good relationship with people. And he blesses the relationship with people.
Nani ajuaye kwamba hutapata baraka kwenye kanisa hili?
Who knows that you may not get a blessing from this church?
Nani ajuaye matamko ya mchungaji anaposema ubarikiwe nyumbani kwako, ubarikiwe uzao wako?
Who knows that the declaration of the pastor, when he says, be blessed at your place, be blessed your generation.
Nani ajuaye hayo maneno yatajenga kitu ndani yako na utatembea?
Who knows those words will build something in you and you will walk.
Kuna watu tulitamka baraka juu yao, sasa hivi ni matrilionea, sio mabilionea tu, ni trilionea, na ni Watanzania.
There are people who spoke blessings to them. Today they are trillionaires and they are Tanzanians.
Alafu umekaa tu una hasira zako, sitaki mimi, sitaki hata ibada zao, hawanaabudu sijui namna gani.
And you are sitting here, you are mad. You have moods. I don't want their services. They worship way so this way.
Unahama unaenda kanisa lingine hivyo hivyo, kwa sababu hiyo ni roho ile.
You move for another church because that is a spirit.
Unakutana na kitu kingine.
And then you find something else because Satan is the same.
Kwa sababu shetani si yule yule bwana, na hakuna kanisa ambao ni zuri.
And there is no good church.
Trust me,
Niamini.
hakuna.
There is no good church.
Kwa hiyo unapoangalia katika mtazamo wa kimungu, watu ni mtambo wa mafanikio yako.
So when you look in the ways of God, people are planned. People are the assets of your success.
Thamini watu, wajali watu, wathamini watu, waombea watu, watie moyo watu, ongea nao vizuri, usiongee tu kwa hasara hasara.
Take care of people. Value people. Pray for people. Encourage people. Speak to them well. Don't just speak anyway.
Wewe unampa mtu mkono, hujambo?
How are you?
Huku unaangalia humwangalii. Ushindwe kwa jina la Yesu. Mbona mna hasira? Mgeukie jirani yako, mwambie wewe ndio mtambo wangu wa baraka zangu.
Look to your neighbor. Wait. You are my asset for my blessing.
Sema amen.
Say amen.
Nikimaliza na pointi ya mwisho,
As I'm winding up with the last point,
na nisema leo sitazama mama.
and I said today I will not get deeper.
Kitu cha mwisho kabisa
The last part,
ni kazi.
work.
Mwambie jirani yako kazi.
Tell your neighbor, work.
Mungu hutumia kazi ya mikono yetu
God uses the works of our hands so to fulfill our needs.
ili kutimiza mahitaji yetu. Biblia inasema hivi, Wakolosai 3:23, lolote mfanyalo
The Bible says, Colossians 3, anything that you do, do it all heart.
lifanyeni kwa moyo. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
Whatever that you do, do it with all of your heart, as into the Lord, not to men.
Nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Nchi za wenzetu zimeendelea kwa sababu waligundua ili tuweze kufanikiwa lazima tufanye vitu vyetu kwanza kwa bidii,
Developed countries, because they realize, so for us to be successful, we must do our thing diligently
alafu kwa nguvu kubwa.
and with a lot of power and energy.
Kwa hiyo hata kazi ambao wanazifanya wale jamaa wanachapa kazi.
So even the works that they are doing right now, those people, they work very hard.
Marekani inapiga mzigo.
Americans, they work very hard.
Unakuta wazungu wako barabarani wanachimba mashimo, sio watu weusi, wanatengeneza mabarabara.
You find white people on the streets. They are digging holes. Not white people. They are making roads.
Ninaangalia mara ya kwanza nilipoangalia nikashangaa sana, nikafikiri labda ama barabara amejengwa au vitu vimejengwa na watumwa au watu weusi huko nyuma, sawa, lakini safari hii wanapiga kazi, alafu wanajali kitu kinachoitwa muda.
One time I was surprised when I find it. Maybe these roads were made and with by black people at the back, yes. But this time around, they are working. And then they very keen and care about time.
Commodity ya kwanza ya Wamarekani, maana Marekani ni nchi ya kibepari, is 100% capitalism,
The first commodity of Americans, because America, it is monopoly capitalist.
100%.
100%.
Ni maeneo machache sana watasaidia watu ambao hawana kazi.
The very small area, few area when they can help people where they don't have work.
Sio kama Uingereza na nchi za Ulaya.
Job. Not like England and European countries, but America, if you don't work,
Lakini Marekani, usipofanya kazi, wanalijua neno in 100%.
they know that word 100%.
Paulo anaposema usipofanya kazi usile.
When Paul says, if you don't want to work, you should not eat.
Na kuna vitu wameweka kama mkondo ili wewe uweze kufanikiwa kwa mujibu wa kanuni au kwa mujibu wa hiyo system walioweka.
And there are things they set like a way so that you can be successful. According to that system and formula, people work.
Watu wanafanya kazi, na ukifanya kazi unalipwa vizuri.
And if you work, you get paid well.
Haijalishi ni mchungaji, haijalishi mtu wa aina gani, lazima upige mzigo.
It doesn't matter a pastor, it doesn't matter what kind of person you are. You must work hard.
Lazima. Walishaamua, wameweka kwenye hiyo system na iko hapo imetulia.
They have decided, they put those systems set, and it is there.
Kazi hiyo inakupa life insurance, kazi hiyo inakupa health insurance, kazi hiyo inakupa 401k,
Those works gives you life insurance, gives you inakupa bima ya afya. That works. Yeah. What?
mapato ya uzeeni, ya retirement.
Okay. Inaitwaje mapato?
401k.
Mafao ya uzeeni.
Mafao ya uzeeni.
Mafao ya uzeeni, yeah.
Wakati huo kazi hiyo inakupa social security.
At the same time, the same job gives you social security, ulinzi wa kijamii.
Sio ulinzi wa kijamii.
What is that?
Social security ni malipo ambayo unapewa makato yako aliyokata wakati wote unafanya kazi.
Social security. Huh?
Kama mimi mnaita NSSF, si ndio?
Pension.
Awe pension, yeah.
Pension, mafao ya uzeeni au pension. Yeah.
Kuna pension na kuna 401k, kwa zinakuwa zinachanganywa pamoja.
All right.
Ili ukiwa umeondoka kazini maisha yako yasipate shida sana.
So when you finish your job,
Na wako waaminifu na iko kwenye system na imeshawekwa, haiguswi,
you will not have troubles with your life. And they are very faithful. It is in the system. And it is there. You cannot touch that.
Kazi ni baraka.
Your work, it is a blessing.
Kazi ni baraka.
Work is a blessing.
Kazi ni baraka.
Work is a blessing.
Sasa tunakuja kwenye utata.
So now we come where the problem comes.
Inategemea nchi na nchi.
It depends with the country.
Tanzania bado tuko nyuma kidogo.
Tanzania will still back.
Na sio tatizo la uongozi wa nchi.
It is not the problem of the country, of the leadership.
Never. Usije ukailaumu serikali kwa sababu ya maisha magumu au kwa sababu hatuna kazi, bali itaendelea kujifunza na kufungua milango ili watu wapate kazi.
Do not complain or blame the government because of difficult life or because you don't have jobs. But it will keep on learning and to open doors so that people can get jobs.
Marekani kwa sasa hivi ni asilimia 2 mpaka 3 ya watu wasioajiriwa.
In America for now, 2 to 3% people who are not employed.
Na hao watu ni watoto, na hao watu ni wazee.
And those people are children. Those people are elder people.
Asilimia 3.
2 to 3%.
Na taifa zima lina watu milioni 300.
And the whole nation has 300 million people.
Zaidi milioni 300.
More than 300 million people.
Na laki ngapi huko zinazoendelea? Sasa asilimia 3 ni ndogo sana ya watu wasio na kazi.
Only 3% of people are not employed.
The rest wanafanya kazi.
The rest, they are working.
Mwambie jirani yako kazi.
Tell your neighbor, work.
Sema tena kazi.
Work.
Sema tena kazi.
Work.
Kazi ni mlango wako wa mafanikio.
Works. They are your doors for your success.
Sema tena amen.
Say amen.
Ukiangalia kabisa, kwa maana hiyo hatutegemei sisi tunapokuwa tunamwomba Mungu, lazima tufanye kazi.
If you look at it, we do not depend. When we pray to God, we must work.
Biblia inasema ataibariki kazi ya mikono yako.
The Bible says He will bless the works of your hands.
Kwa unapotoka kwenye mlango wa nyumba yako, ukifungua tu mlango, unasema Mungu, natoka nje, utanibariki sawa sawa na neno lako.
So when you come out of your house, when you open your door, you say, God, I'm going out. You shall bless me according to your word.
Maana anasema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo.
Because he said, you shall be blessed when you come in, you shall be blessed when you go out.
Na wewe ulioko mjini unabarikiwa ukiwa mjini, na yule aliyoko shambani anabarikiwa akiwa shambani.
And the one who in the town, you are blessed in your city. The one in the village, the farm, blessed when in your farm.
Unathamini kazi yako, unaifanya.
You value your work.
Mimi huwa nachanganyikiwa.
I'm always confused.
Mtu anasema anaenda kibaruani au anasema anaenda kwenye kazi ya Kaisari.
Someone say, I'm going to work. I'm going to work.
Who told you?
Nani amekwambia?
Haya maneno umeyatoa wapi?
Where did you get those words?
Ni nani aliyekufundisha ya kwamba kazi ni ya Kaisari?
Who taught you that this work is for Caesar?
Yes, fedha ni ya serikali, lakini kazi ni ya Mungu.
Yes, it is for government, but the work is of God.
Biblia inasema chochote mkifanyacho mnafanya kama kwa Bwana.
The Bible says, whatever that you do, you do as if you're doing to the Lord.
Kwa hiyo kazi yangu mimi ni ibada kamili.
So my work, it is a complete worship.
Ninapofanya kazi, najua Mungu yuko pamoja nami, ananisaidia.
When I work, I know God is with me. He helps me.
Ninapofanya biashara, hata kama biashara ya mama ntilie is a blessing, ni kazi yako.
When I do business, even in business I'm selling food. Ni baraka, It is your work.
Bwana atakubariki nayo.
God shall bless you.
Utatoka kwa mama ntilie, anakupandisha daraja na unakuwa mwaminifu.
You shall come from being a food vendor, and he will take you to another level. You become faithful.
Sikiliza.
Listen to me.
Isaka, Biblia inasema.
Isaac, the Bible says.
Inasema hivi.
The Bible says
Isaka akapanda mbegu.
Isaac planted seed.
Mwaka huo huo
The same year,
akavuna mara 100 zaidi.
And then he reaped 100 fold.
Biblia inaeleza kulikuwa na ukame.
The Bible says there was famine.
It was dry land.
Ilikuwa kuna ukame.
Hakuna dalili.
There is no sign.
Lakini Biblia inasema Isaka akapanda mbegu.
But the Bible says Isaac planted Na bahati mbaya, pastor,
Unfortunately, mchungaji, mafundisho potofu ndio yamefanya watu wawe wavivu kiroho na wavivu kimwili.
false teaching they are the ones which causes people to be spiritually lazy and lazy in the flesh.
That's literary meaning.
Kwa maana halisi, kwa maana halisi ni kwamba Isaac took seed.
Literary meaning, Isaka alichukua mbegu. Kama ni mahindi alichukua mahindi.
If it was maize, it was maize.
Akapanda 1, 2, 3.
And he planted 1, 2, 3.
Shamba zima.
The whole farm.
Na Biblia inasema wanapanda kwa machozi, lakini wanavuna kwa furaha.
And the Bible says they are planting with tears, but they shall reap with joy.
Tatizo la Wakristo, wanataka mavuno, hawajapanda mbegu.
The problem with Christians, they want reaping without planting.
Principle ya Mungu, kanuni ya Mungu, lazima upande mbegu, lazima utoe wazo.
The principle of God, the principle of God, you must plant seed. You must have a thought.
Kama wewe umejaliwa akili, you plant the seed, unapanda mbegu ya ufahamu wako.
If you have a good mind, unapanda mbegu. You plant the seed of your understanding.
Kama wewe una mambo ya teknolojia, you put input, unafanya kazi kwa bidii mpaka unaona matokeo.
If you're in technology, you put inputs. You work hard up to when you see results.
Kama wewe ni designer, unafanya the same mpaka uone matokeo.
If you're a designer, you do the same up to when you see results.
Haizungumzi kutoa sadaka.
It is not talking about giving an offering.
Anakuja mtumishi hapa, panda mbegu.
And a servant comes over here. Oh, plant a seed.
Isaka alipanda.
Isaac planted.
It's the wrong interpretation of biblical.
Ni tafsiri ya uongo.
That is not a biblical interpretation.
That is not a biblical interpretation. Sio tafsiri ya Biblia.
Ukivuna sasa, chukua fungu lako, lilete kanisani.
When you harvest, now take and bring it to church.
Sio unaomba sadaka pale, alafu unasema nakuja kutoa.
You don't ask for offerings and then you come here.
Hubarikiwi wewe, anabarikiwa yule aliyekupa.
You're not blessed. It's not the one who gave you that offering that you came to give.
Mungu anataka ufanye kazi.
God wants you to work.
Sasa na hii ndio nataka nikuambie.
And I want to tell you this.
Tunapoliombea taifa, hatuombi sutu mapepo yakimbie.
When we pray for the nation, we don't pray so that the demons can go out.
Nataka nikuambie, mapepo yatabaki kuwepo mpaka Yesu anarudi.
I want to tell you, demons can be still be there up to when Jesus comes back.
Usiombe shetani afe.
Don't pray for the devil to die.
Shetani hafi.
Don't pray for Satan to die.
Wakati wake bado hujafika.
His time is not yet.
Usimwaishe Mungu kwa kazi yake.
Do not hurry God for his work.
Mwachie Bwana na shetani wake aliyemuumba.
Let the Lord deal with him and all the demons.
I don't care na mapepo yote. Ila sisi tunapoomba juu ya taifa, Mungu asaidie, lisaidie taifa letu litengeneze mfumo wa kazi,
But when we pray upon the country, God help our nation to create a system of works and jobs,
wajue namna ya kutengeneza kazi, kuimarisha mifumo ya private sectors ili vijana wetu wapate ajira.
to know how to create job opportunities, to strengthen the system of private sectors, so our young people can have employment.
Wakipata ajira, wanafanya kwa bidii, hawamtumikii tu yule mwenye kampuni, wanamtumikia Bwana.
When they get employment, they work hard. They don't serve the one with the company. They serve the Lord.
Wakipata kipato, kanisa linastawi, wanaleta mafungu ya 10 kwa sababu wana kazi.
When they have their job, the earnings and then the church grows, they bring in their tithe because they have their jobs.
Kwa hiyo hawatapata laana, watapata baraka kwa sababu wana kazi.
So they will not have a curse, but blessings. But because they have jobs, they have.
Mwambie jirani yako, kazi ni muhimu sana, kazi ni muhimu sana.
Tell your neighbor, your work, your job is very important.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Mwambie jirani yako kazi.
Tell your neighbor, work.
Kwa hiyo unakuwa mwaminifu pale ulipo, katika kazi yako hapo ulipo, na Mungu wa mbinguni atakusaidia, na Mungu atakutia moyo.
You are being faithful where you are, at your working place. And the God of heaven will help you. And God of heaven will encourage you.
Kwa hiyo tunapata majibu yetu kupitia divine purpose ya Mungu, kupitia resources zake.
So we have our answers through kusudi la kimungu, kupitia through his resources, which he brought them to us in his way.
Analeta kwa njia ambazo anajua mwenyewe, lakini Mungu amekupa watu ili waweze kukubariki, na wewe ni mtu ili uweze kubariki wengine.
But God has given us people so they can bless you. And you are a person so you can bless other people.
Lakini pia Mungu ametengeneza mazingira ya mtu kufanya kazi Adamu aliambiwa ailinde bustani kabla ya anguko.
But also, God has created Environment for someone to work. Adam was told to keep the garden before the fall.
Na Mungu hakumlani mwanadamu.
And God did not curse man.
Mungu alilani ardhi.
God cursed the land.
Akasema kwa sababu hiyo ardhi imelaaniwa na wewe utatoa jasho lako, kwa sababu lazima, kwa sababu kuna upungufu umetokea.
He said, by that way, the land is cursed, and you shall work, you shall sweat, because there is a lack is happening.
Lakini laana ya ardhi
But the curse of the land
ilifutika
was arrested
wakati wa Nuhu.
by the time of Noah.
Biblia inasema Nuhu alipotoa sadaka, Mungu akaipata haya manukato, akaapa moyoni.
The Bible says, when Noah gave offering, and then God received a sweet aroma, and he sworn in his heart.
Na Mungu akiapa ndiyo imetoka hivyo.
And when God swore, it is done.
Akasema hivi, kwa sababu hiyo sitaleta tena mafuriko kama nilivyofanya, kwa maana moyo wa mwanadamu una uharibifu.
And then he said, because of what you did, I shall never again bring in the same flood the same way I did, because the heart of a man is deceitful.
Alafu akasema ardhi haitalaniwa tena.
And then he said, the land will not be cursed anymore.
Kwa hiyo agano la Nuhu na Mungu lilikuwa ni agano ya kuifanya ardhi iwe salama tena.
So the covenant of God and Noah was a covenant to make the land fertile again, or else we'll be having over the land.
La sivyo tungekuwa na miiba kila sehemu katika dunia hii. Kwa hiyo laana ya ardhi iliondoka wakati wa Nuhu.
So the way, so the curse of the land was removed in the time of Noah.
Kwa maana hiyo sasa hivi ukienda ukishika jembe lazima upate mazao.
So that's why when you go somewhere again and cultivate, you shall have crops.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Mungu anataka sisi tubarikiwe.
God wants us to be blessed.
Mungu anataka sisi tufanikiwe.
God wants us to be successful.
Lakini ana njia zake za kuleta majibu katika maisha yetu.
But he has his way to bring in answers in our lives.
Naomba usimame hapo kwa miguu yako miwili.
I want you to stand with your feet.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba waimbaji waje mbele mara moja. Hallelujah. Inua mikono yako mbele za Bwana.
Raise up your hands before the Lord.
Na mimi nataka tu niombe maombi haya.
And I want to pray this prayer.
We give you. Kojo kidogo shusha. You are the Alpha and Omega.
Glory, we worship you.
We will
Are worthy to be praised. We give you all the glory. Worship you, our Lord. You are worthy to be. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy. To be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you all the glory. Yeah. We worship you, our Lord. You are worthy. You are
come on.
worthy to
Wakati umesimama kwa mikono yako miwili, naomba ushike kichwa chako. Nataka useme.